Katika historia ya maisha yako inawezekana kuna mambo mengi sana ambayo huwa unajiuliza kila siku, lakini moja kati ya taifa maarufu duniani ambalo lina nguvu sana, huwezi ukashindwa kulitaja taifa la Marekani. Utataja Ujerumani huko, lakini utarudi utasema Marekani wako vizuri kwa sasa. Ujerumani hapo zamani walijivunia eti kwa sababu alikuwepo mbabe huyo anayeitwa Adolf Hitler, mnazi aliyezamia unazini, aliyewatesa duniani, aliyewanyosha Wayahudi dunia nzima ikanyosha mikono juu. Tukirudi katika ikulu ya Marekani, kuna ndege aina ya eagle, kuna ndege aina ya tai. Tai ni moja kati ya ndege ambao wana tafsiri kubwa sana. Siku ya leo, wacha nikuletee historia na umfahamu huyu wanayemwita eagle. Kwa Kiswahili wao Wanyakyusa wa Mbeya huko wanaitana kijana fulani ana ego, wao wanasema ni kiburi. Sawa, ni kweli huyu ndege ni ndege kiburi au vipi? Kuna zaidi ya aina 65 za tai duniani. Huyu tai ambaye tutamzungumzia leo ni tai yupi? Ni yule ambaye yupo katika ikulu ya Marekani au vipi? Tai ni ndege anayesadikika kuwa yupo miongoni mwa ndege wakubwa kabisa katika historia za ndege duniani. Tai ni moja kati ya ndege ambaye yeye hupendelea kula nyoka, kula nyani, swala, ndege wenzake isipokuwa ambao si jamii yake. Na hata muda mwingine hupendelea sana kula mbarawa na baadhi ya wanyama wengine ambao wanakuwa karibu naye, akiwatamani anawabamiza. Lakini akikosa mawindo kabisa, yeye huwa anawinda hata panya, na akikosa kabisa hao panya, basi anatafuta vijidudu vidogo vidogo na kujipatia kitoweo. Sasa leo nitakudokezea kidogo sana kuhusiana na maisha ya ndege huyu, ndege mwamba, ndege ambaye ukimtizama utamdharau, ukimfahamu utampigia saluti. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kila siku kupata makala zetu, ungana na kuwa karibu nasi. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Tunasema karibu sana. Huyu tai ni ndege ambaye hali nyamafu wala hali mzoga wa aina yoyote ile. Huyu ndege yupo tayari kufa na njaa kuliko ale mzoga kama yule mshenzi fisi ambaye yeye maisha yake yote ni kuvizia mizoga, ama yule ndege anayefahamika kama vocha ambaye yeye maisha yake yote ni kula mizoga. Lakini pia tai ana uwezo wa kuona mara 7 ya uwezo tuliokuwa nao binadamu. Yeye ana uwezo wa kutizama kitu hata kilichopo umbali wa kilomita 8 za mraba. Just imagine. Pia anapokusudia kumshambulia mnyama yoyote yule aliyeweza kukusudia, huwa kamwe hajawahi kuangalia ni nini kipo mbele yake. Yeye anaenda mazima mazima tu, ambapo hali hii inaweza kupelekea tai wengi kupata majeraha katika sehemu za mapaja yao. Wamepewa nguvu za lakini pia tai wameweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu. Wamepewa nguvu sehemu mbili katika mwili wake. Mmoja amepewa nguvu katika miguu yake, lakini pia ana nguvu za ajabu katika mabawa yake. Kiumbe huyu ana nguvu zisizo za kawaida. Lakini pia tai ana uwezo wa kubeba mnyama aliyemzidi uzito na kupaa naye angani bila kuweza kuwa na tatizo lolote lile. Lakini pia tai ana uwezo wa kumbeba mnyama yoyote yule aliyemzidi uzito wake na kuweza kupaa naye angani bila tatizo lolote lile. Lakini pia anaweza kubeba mzigo wenye uzito hadi kilogramu 95 kwa kutumia miguu yake. Tai ana nguvu zisizo za kawaida. Moja kati ya stori ambayo watu wengi sana huwa wanafurahi sana kuisikia ni pale tai anapotaka kufanya mapenzi. Bana, huyu jamaa wana staili ya kipekee sana, tofauti na wanyama wengi duniani, tofauti na ndege wengi duniani. Hawa jamaa bana, jike akitaka kufanya mapenzi na dume, jike hukimbia kwa spidi kali sana akielekea chini, kisha ananyakua tawi la mti na kupanda nalo kwa kasi angani, huku dume likiwa linafuata kwa nyuma, kisha analiachia chini. Dume huyo anaanza kulikimbilia kabla halijatua na kulikamata, kisha analirudisha tena kwa jike lake, na jike naye analiachia tena. Mchezo wao unakuwa ni ule ule hadi jike lichoke. Jike likichoka, Ndo linakubali kutoa penzi bana, mwanaume aweze kulisasambua haswa. Jike la tai huwa halitoi penzi kwa dume aliyelegelege bana. Hii inaitwa asiyefanya kazi na asile. Tai bana, ama kweli wana mambo ndege hawa. Sasa tai pia ni ndege ambaye yupo tofauti kabisa na walivyo viumbe wengine duniani kwenye swala la hali ya hewa. Viumbe wengi wa mwituni wanapata wakati mgumu mno inaponyesha mvua kubwa yenye upepo mkali sana. Lakini cha kushangaza, ndege tai yupo tofauti kabisa na viumbe hao. Yeye hujisikia raha sana inaponyesha mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali, maana ule upepo unamwezesha kuruka kwa upesi na kwa wepesi zaidi kwenda mbali zaidi angani hadi kufika kwenye mawingu mazito mazito zaidi kuliko kiumbe yoyote yule ambaye anapeperuka. Hata hivyo bado yeye huwa haridhiki, anatamani kufika juu zaidi na zaidi, anapeperuka, anaenda juu, anaenda juu zaidi na zaidi. Lakini pia kitu kingine ambacho watu wengi huwa wanakishangaa kutoka kwa tai, tai ana uwezo wa kulala angani tofauti kabisa na viumbe wengine. Yeye anapolala hutanua mbawa zake na kuelea angani. Hali hii hupelekea kujikuta akisafiri akiwa usingizini kwenda mbali zaidi. Yaani tai ana uwezo wa kulala Mbagala na asubuhi anajikuta yupo huko Gongo la Mboto. Bana we, tai huyu anaishi miaka 60 na zaidi, ila anapofika miaka 50, maskini ya Mungu anapoteza makali ya mdomo wake wa kuweza kudonoa, wa kuweza kula vitu mbalimbali, lakini pia na kucha zake zinang'oka ama zinapinda upinde kama ambavyo unaweza kutizama. Hiyo inamfanya tai kuweza kupoteza uwezo wa kuwinda. Eagle anapoteza nguvu zake, anakuwa mnyonge sana. Lakini anapofika kati ya miaka 55, baadhi ya manyoya yake pia yananyofoka na kupata wakati mgumu sana kuweza kupaa, ambapo hali hiyo inasababisha aweze kurudi ardhini na kutafuta sehemu yenye pango ambalo kuna usalama wa kutosha na kuanza kujitoa manyoya yote na kusalia humo pangoni akila udongo pamoja na vijidudu vitakavyoweza kujipendekeza kwake hadi manyoya yake yatakapoota tena upya na kutoka mule pangoni na kuanza kupaa tena angani kama zamani. Hatimaye mara nyingi huwa anapenda kudonoa sana mdomo wake akiamini ule mdomo utatoka na utakuja mdomo mpya. Bana we, eagle anapitia mambo mengi sana ambayo binadamu pia wanayapitia, lakini sio kwa mateso kama yake. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Je, ni kitu gani ambacho kimekukosha sana kumuhusu ndege huyu wa ajabu, ndege eagle, ndege tai? Panapo majaliwa nitawaletea vitu vitamu, vitu vizuri sana vya kujifunza zaidi na zaidi. Cha msingi, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana, tunaamini katika muda wako. Enjoy siku yako iwe poa sana. Huyu ndiye eagle tai.